Best shows ever.
Hello guys, ni ajeni watu wangu wa nguvu. Hope mko fiti, hope mko fine. Niseme siku nyingine tena ya furaha kabisa kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuongeza nafsi, ametuongeza uhai na pia tunapumua. So guys, mkiona niko hapa hivi nawaambianga siku zote mkiona nimekaa hivi mnajua kwamba kuna jambo ambalo nimeleta. Though leo tumefanya kuwa leo like tuko, ni kama not hata ni kama leo tuko late cause kutoka jana venye issue zote zenye zilitokea kila kitu imekuja ikaenda silent kabisa, kila mtu akawa ametulia, tukajua maybe things zitakuja zibadilike, but kumbe si venye tulikuwa tunafikiria, si venye tulikuwa tunatarajia, ama si venye tulikuwa tunaomba. So mambo ikakuja ikaharibika kabisa. So guys, kama kawa kama dawa, before upate update ya leo ama chai ya leo, make sure uko hapo na kubus, uko hapo na labani yako na uko hapo na strong tea yako hiyo moto kabisa. Na make sure before tufike kwa update ya leo ama chai ya leo ambaye ni hot kabisa ni kuliko pass, make sure umefanya nini? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usani kutano notification bell. So guys, imekuwa leo venye tu nimetangulia kueleza hapo awali, ambao kila mtu alikuwa amecool, tukapata call kuwa Sarah ana insist kufanya nini? Ana insist kumeet na sisi. Imekuwa late hours kabisa, ana insist kumeet na sisi. So like ile ya mimi nilikuwa like, ai, kwani anataka nini wakati last time akitwitter ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, lakini kaambia Obina, let's do this, wacha tuende tumuone. Obina akasema nataka tuenda kuona Sarah. Nothing pale yenye iko pale ya nini ya muhimu yenye dem anakuja kwa nini. Lakini mimi nikamuinsistia nikamwambia tuende tu please tumuone juu anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Obina akasema sawa nitaenda, lakini kitu naenda kufanya leo itakuwa wasi kabisa. So guys, tumefika pale hivyo, Sarah amekuja. Sarah kufika pale, Dema amekuja na kiburi, amebeba bahasha hivi anasema kuwa eti ni document za nani? Vitu za Obina. Kumbe Dema anajaribu kutubeba akili sisi ndogo. Ikawa ile kitu Obina akasema hiyo kitu hataishika hiyo open. Levin akajimwagia anointing, inaitwa sijui anointing oil ama sijui whatever. Mimi hata nani nashinda naishiwa na maneno yani. Levin kwenda kuopen ile stuff akapata ndani na yani Sarah amebeba boxer. Anakuja na boxer. Anasema hizo ndio vitu za Obina. Ndio Obina akakuja akafunga akasema kuwa venye brother yangu alikuwa mgonjwa akapoteza mayai moja, ilikuwa mayai moja. Hiyo ndio boxer ilifanya kuibiwa, ndio maana alienda karogo na mayai ikapotea. Na ndio maana Sarah amekuja amerusha anadanganya kuwa eti ni vitu za nani? Vitu za nani? Sasa hapo ndio hasira zimeshika Obina kabisa, akakasirika juu Sarah amembeba ujinga. Sarah akafanya nini? Sarah akageuzwa nyoka. Guys, mimi yani sijai, yani like kitu nimeona leo paka mwenyewe natetemeka like pale hivyo Sarah amegeuka nyoka na inatingika hivi ina move move. Yani mimi mwenyewe penye niko hapa nimestuka. So guys, mimi hata sitaki tu niongee mingi kwa update hot moto kabisa. Mnajua tupe tunapatana pale kwa Levin. Na usitoke hapa kabla hauja subscribe. Fanya kawaida na mjue nawapenda sana tena zaidi. Na usitoke hapa kabla hujatuma hiyo emoji wala hiyo comment. Nawapenda sana na kama kawa kama dawa nikimalizia siku yote mimi nasemaje? Peace.